Serikali itaendesha zoezi la kugawa kinga tiba katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia Oktoba 25 hadi 30 ikiwa ni mpango wake wa kudhibiti magonjwa yasiyopewa kipaumbele ikiwemo mabusha na matende. Taarifa ya Ruiza Gedius inasoma kwako na Godfrey Kusorwa.
Wengi miongoni mwao ukiwatazama utasema mambo yao yanawanyokea. Hata hivyo, maradhi kutokana na mabusha, matende, kichocho, minyoo na ngirimaji huacha na upofu na athari za kisaikolojia. Lakini idadi kubwa ya watu wenye magonjwa yasiyopewa kipaumbele wanaishi kwa mateso mioyoni mwao, huku wakishindwa kwenda kupata tiba wakihofia watanyanyapaliwa. Serikali imeliona hilo na kuamua kugawa kinga tiba katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia Oktoba 25 hadi 30 ili jamii iweze kujikinga na magonjwa hayo. Saidi Makola ni mratibu wa shughuli za elimu ya afya kwa jamii, anaeleza juu ya mpango huo.
Kazi hii inafanyika nchi nzima kulingana na maeneo tofauti ambako magonjwa haya yanapatikana. Lakini kwa muda huu au mwaka huu yamefanyika katika baadhi ya mikoa mingine, lakini mwezi huu tutajikita katika mkoa wa Dar es Salaam.
Na hapa mratibu huyo anaeleza faida ya kupata kinga tiba hiyo.
Mpango huu hautumii chanjo kwa njia yoyote ile. Mpango huu unatumia vidonge ambavyo tunasema ni jumuishi vinavyotumika, au dawa hizi ni jumuishi ambazo zinatumika katika kukinga, ndio maana tunaita kinga tiba.
Ewe mwana Dar es Salaam, shime shime, jitokeze kwenda kupata kinga tiba ili kujikinga na magonjwa yasiyopewa kipaumbele.